Umeona?
Mwaga maji hayo.
Goli eh? Mwanangu umeweka hii simu hata nishakuwa hata sijui, sina taarifa zake. Naona nini? Abaya Musa yuko.
Nimekuita nikunong'oneze hapa pembeni mbele za watu au niseme mbele
Kwambia usikae mbali na goli, piga tu kwa na goli.
Huyu patana nayo msaada wake. Asante kuja huku. Wewe cheza pale, sio kuja huku. Nini? Mwambie namba 6 wewe anakuja huku.
Sasa njoo.
Mzee.
Wewe dili uwe mpira.
Mzee.
Hapo umekosea.
Endelea wewe upate maneno mpaka ndani ya kaburi.
Ya hengi kidogo. Ndio maana nimezuia huko.
Hapa hapa tu kama utakupa hapa.
Ya
Yule jina lake nani? Ala mala basi. Haya basi.
mbona wanya hiyo kana hengi.
Ha? Ki? Ah, Kihonda eh?
Nani anapokea matangazo?
Hmm?
Nani anawapokea?
Hapa.
Mgumu hasijui uwe
Napokea mimi zamana.
yani uwe faster.
Kwa sababu kuna matatizo yake akitokezea baadaye taambua mimi. Fahamu? Ila geuka la kwangu mie. Na ni cameraman hapo utanipa shida kidogo.
Ukae wapi?
Sawa.
Wanaenda benchi lile kwa nyuma yao au hapa nyuma.
Kwa hapa unipa shida sana.
Njoo ukae hapa.
Basi angalia la.
Hapo kuna uchawi wewe. Ndio maana kama hivi. Sasa mbona mna dakika na mpira kwa mwenyewe.
Unajua.
Si hapa benchi lako? Basi hapa. Hapa sehemu ya husika nyingine. Tayari. Amani bwana. Mwambie kuambiwa connection moja hapo. Mwambie kupe maelezo hapo wanayo. Tena ngoja nikachukue ile kwa jula.
Unakusikia?
Mpira ungie bure hapo kwanza na kula watu. Kama mwenyewe
Kwa lazima kwa jina lake. Hebu kaulize basi. Maarufu wake Kihonda. Jina kwa urefu nani?
Ali Ahmad.
Ali Hamada. Kihonda au sio?
Mbona
Hamna umeme. Una umeme?
Hamna umeme.
Nasema nani?
Hamna umeme.
Lazima nasema nani?
Umelipata? Sasa ile goli sasa goli lichukue weka katikati sasa ile goli waliweka
Ale fomu eh? Ndio. Wanaitikia ndio.
hiyo si mwamuzi
Wewe huyu
Offside ya?
wewe bwana unaokiwa wakarere watu wangu na mimi.
mbona dakika kiweki tena kilauni? Stop kiweki. Stop mechi kicheza vipi stop dakika ngapi? Ngapi? Wewe nayo nasema yeye.
Hapo.
Sio mtegemea kabisa. Dakika
Kule.
kina nani dawa? Ndio gani?
Nipeni niandike majina mie. Mbona hamjaandika reserve? Wako wapi?
Chukula huyu.
Hamna reserve.
GUZONI hao sio rangi ya nini hao? Udongo. Kijani Dimani FC. Nani? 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 Kijani ndo nani hawa? Dimani eh? Kijani.
Kijani GUZONI.
Eh?
GUZONI kijani.
Udongo GUZONI haya.
Leo linapigwa tu.
Weka saizi kwa sababu kuingia goli goli kosa. Ni kuwa makini sana zoom yake mwanzo.
Atamanisha.
Bado malizika bili, usirudi. Bili, malizika usirudi mule. Nani?
Nenda mjambiani. Leo maana madhara ndio kikao. Hawa Dimani. Hawa Kuzoni.
Nani kautaka, nani kamsaidia? Sapoti jamani, tunajificha.
La.
Luka kwa mbele.
Gani mali
Tulia, tulia bili kapanda wewe.
Muone na anacheza.
Geuka kwako, geuka kwako. Geuka kwako kwanza. Nenda bili, nenda bili.
Mbona Abdul?
Baridi boa, boa. Asa, mbezi hapa, mbezi hapa.
Asante sana. Shukran la Allah basi.
Una mapato gani Museveni mpaka unakumbaya?
Mike baya.
Kama
Sikenda
ndio tatizo.
sana.
Mahama watoto mmoja na nini?
Yaani jengo
Bwana kwa hiyo ndio bwana eh?
Atiyo 30 tunatumia wiki mbili, wiki
Mwezi ngapi? Anatoa bei gani?
hata wiki mbili.
Ndio. Mazi tukitumia
Na ndio nyumba tangu mwaka jana.
kubakia mwenye tu eh?
Sana he. Na mwenyewe mle ana matumizi makubwa.
Hapa hapa. Walilo hawakujui kama mule wewe ati. Hamjambo jamani eh? Wakina mama mjambo au mmehamaki jana?
Sana tu.
Eh?
Nipo kwenye zogo kidogo, nitakutafuta. Nipo kwenye zogo. Nipo kwenye zogo, nitakutafuta. Eh?
Useme bwana. Uko kwenye majukumu yako. Kwa nini ndio
Umeona nyumba ile Karau. Na madirisha umeona? Eh? Kabla matofali basi.
Ana maarifa mengine leo ndio wale nani?
Kule eneo la dirisha ni kubwa.
Sijajua marefa.
Katika madirisha hivyo umeona yale?
Hata kana ni pesa. Mkono mara nje.
Naam. Alaikum salam. Hebu niende siku mbili tatu nitampa hizo pesa. Niachie leo na kesho, leo na kesho. Niachie. Kesho na kesho kutwa, si leo na kesho. Kesho na kesho kutwa. Kesho na kesho kutwa na pahala na kwenda kudai pesa zangu. Ndio nizilete nizipate. Haya.
Ya darasa
Kidogo.
Naam. Umeme huo. Ehe. Utarudi ukisharudi tena.
Mzara mwenyewe anasema mzara na mambo hayo bwana.
Wenyewe tumeambiwa kwenye benchi hapa umeme, sijui kama umezimwa ama umepitwa, sijui.
Kuna mzara. Kuna mambo hayo hapo yangu. Yangu nao. Kuna mambo hayo hapo.
Sasa ndo hamna umeme. Mimi nimeona kila kitu kiko tayari, kishaunganisha kila kitu, umeme tu ndo tatizo.
Mwenye hayupo.
Kakimbia makusudi huyo. Huyo mwenye umeme, mwenye nyumba. Sijui kama hajakimbia makusudi.
Wengine
Wasio wakajifanya wamejitia bizi wale wakamwacha hivi hivi ovyo ovyo, watu washatumia umeme wake. Mawazo yangu mimi nahisi. Sasa wewe
sasa nambari 5 15 huyu.
Yepi 11 hiyo.
Huyu. Huyu.
Hiyo 15, 25, 25 huyo.
Eh?
Yule nani Ibrahim Idi. Ndio Dimani hao? Au Guzoni yule?
Huzuni.
Guzoni.
25, 25. Kuna 5.
Ndio nikakuulizeni huku mbona simuoni? Kuna mchezaji anacheza huku simuoni? Eh? Umesikia nini nimeandika na? Kuna mchezaji namuona huku simuoni, anacheza huku simuoni. Haya, katika hao Guzoni namba 25 huyu, huku yuko wapi? Mbona simuoni?
Kwa hiyo madamu umekaa nyuma ndio uko mbele, itabidi ukaribishe ile kwa nyuma.
Si huyu. Anataka kusema yule namba 15 huko kabla 15 ile ni 25 ile. Mbona hayupo? Umekopi vipi?
Wenye mpira. Ndio mnyonge. Naam. Naam. Alaikum salam. Usinilaumu.
Jana nilipokwenda kule pahala kule, ikanibidi nikapigiwa simu kazini, nikaondoka moja kwa moja kule shamba mpaka Kinuni.
Ile na namba nyingi humo unaziona.
Mpaka wapi? Kinuni. Ikawa kuna kazi, nimerudi nyumbani mimi saa 4 za usiku, saa 2 za usiku. Nilienda kutafuta pesa huko jana kwa sababu na mambo yenyewe yakawa mazuri vizuri. Lakini nitakuja kukupitia hapo.
Kuna namba kule zinaonekana vizuri huko hazipo. Haya, namba 25.
Mazuri alhamdulillah.
Wapi namba 25?
Nitakuja mwenyewe.
Hizi
Gharama za kurusha zinakuwa kubwa kuliko pesa yenyewe.
huwa tunaziandika hizi, baadaye kunakuja kutokea utata, huyo si Yesu fanyaje hizi.
Basi haya. Wanakata 1000 hao? Wanakata 1000? Haya. Sasa niko kwenye matangazo hapa uwanjani hapa. Haya.
Tangu pengine namba
Hataki urefu, ataka na mimi ndo mpango mwenyewe.
Nenda kavunje mlango.
Ana mpango wote.
kama miaka
Eh? Ya haya. Kama wakielewa.
Nani kaka? Ni nani? Mabubu.
Nikuwekee? Waite hapo waite.
Naam, Kasba, wakati umetarahadad, tunakuita hapa. Bado eh? Asante sana studio, Kasba Mahmud. Asante sana Kasba Mahmud, tukupata vizuri kabisa tu kutoka katika studio zetu za kutangazia hapo Espace FM Radio. Hapa shughuli kati ya kikosi cha Dimani FC dhidi ya Guzoni, na hakuna timu ambayo imeona mlango wa mwenzake katika mtanange huu wa leo. Na hivi tukizungumza tu kwamba hali ya hewa uwanjani iko ya mawingu mawingu, mashabiki wengi tu wamejitokeza kwa wingi katika mtanange huu. Mtangazaji mwenzangu hapa ni Nasr Haji Mtalawe, mimi Abdallah Musa, ama unaweza kuniita Mkoba wa Mnyonge ama AM, ukiniita hupati shida. Mwamuzi wa kati hapa ni Hamza, assistant referee Ali Mfaume Kihonda. Basi vyema kabisa tungeanza kuwatajia majina ya timu zote mbili. Tuanze na kikosi Cha Guzoni, mlinda mlango ni Abdul Muhammad, jezi yake nambari 30. Halfback 2 Makame Hassan avaa jezi yake nambari 5, wakati Idi Mbili acheza kama halfback 3, jezi yake nambari 2 mgongoni, wakati Ismail Abdallah yeye halfback 4, jezi yake nambari 10, wakati center forward ni Mudriki Haruna, jezi yake nambari 3 mgongoni, na mchezaji Abdurrahim Ali inside 10, jezi yake nambari 14, na Saidi Ali jezi yake nambari 6 ni inside left. Kwa upande wa Dimani FC, mlinda mlango ni Sadiki Ali, jezi yake nambari 1 mgongoni. Halfback 2 ni Mukrim Juma, jezi yake nambari 21, ilhali Rashid Saidi jezi nambari 3, halfback 3 namba 3 acheza jezi yake nambari 25, halfback 4 Mkada Mkheri jezi yake nambari 5, center half Ibrahim Idi jezi yake namba Ibrahim Idi jezi yake nambari 23, wakati halfback 6 Maabad Juma jezi yake nambari 6, Ndalo Steven na cheza kule wing right, jezi yake nambari 13, na Abdullahi Omar inside right jezi yake nambari 9, wakati Emmanuel Abel jezi yake nambari 12 center forward huyo, wakati inside 10 Alhaji jezi yake nambari 11, na Ramadhani Abdallah inside left jezi yake nambari 20. Mchezo umeanza takriban dakika zaidi ya 30 na kuelekea kwenye kipindi hiki cha kwanza.
Haya, nilikuwa nitafuta mpira.
Kikosi cha vijana wa Dimani FC wamevalia jezi zao rangi ya kijani, punda milia ya kijani, kijani kwa weusi. Guzoni kama kawaida, jezi yao kama ile ya Uholanzi ama sisi wengine tunaita ya udongo. Alikombo yuko pale. Haya. Saidi nini? Haya. Aha, basi hiyo ndio hali halisi. Tunaambia Guzoni jezi zao rangi kijani. Kwa siku ile Guzoni rangi kijani. Ndiyo jezi zao ambayo ivalia hapa Guzoni. Lazima tuwe makini sana kufuatilia taarifa hizi. Guzoni rangi ya kijani. Vijana hawa wa Dimani jezi zao rangi ya udongo hapa. Haya. Vyema kabisa basi nasi tunaweka sawa mambo kuangalia hali halisi ya mambo jinsi inavyokwenda. Haya, Sulemani, mchezo takriban umeonaje tangu ulipoanza Sulemani?
Sasa tumeshuhudia mpira umeanza takriban kama dakika kadhaa hivi, lakini bado mchezo ni mzuri, japo sio kwamba wa kuvutia zaidi ama wa kasi zaidi, kila mmoja anajaribu kucheza katika nafasi, lakini bado hatujaona ushindani ule hasa, pengine ni kutofautiana na kila mmoja akijaribu kuweza kucheza kwa tahadhari zaidi na kujaribu kutengeneza nafasi.
Kwani Guzoni rangi gani? Kijani eh? Kuna kikosi chao hapa amepoteza mwenzangu.
Acha tuone kwa dakika zitakazokuwa zinaendelea kipi ambacho kitaweza kufanyika katika Ingekuwa vizuri zaidi Bwana Musa kama ungezidi ama ungeendelea kuwapa burudani wananchi ambao wanahitaji kusikia kile ambacho kinaendelea hapa katika kiwanja cha Magirisi Arena, na ukiangalia takriban kama dakika 2 hivi tulikuwa hatupo hewani, na unahitaji kusikia uhondo ambao unaendelea hapa katika kiwanja cha Magirisi.
Sasa sarakasi.
Shukrani sana Suleiman. Vijana wa Guzoni jezi zao rangi ya kijani wanapiga mpira mmoja kule kutoka nje, na inakuwa ni kona na kwenda kupigwa kona kuelekeza lango la Guzoni, ambapo kipindi hiki cha kwanza Guzoni wanatoa mashambulizi kusini kupeleka kaskazini Taban, na vijana wa Dimani FC watu wa kaskazini kupeleka kusini. Ni kona hiyo inakwenda kuchongwa kule na vijana hawa wa Dimani FC. Mashabiki wengi sana wamejitokeza kuangalia mpira huu. Haya, sikiliza ambayo unafuatilia huko nyumbani na ambayo uko uwanjani. Umeingizwa mtungi mmoja wa kona mkubwa sana na mbamba kule mpira pembeni, anawekwa chini hapa mchezaji wa kikosi hiki cha vijana hawa wa Dimani FC. Yuko pale Ndalo Steven na Abdullahi Omar, wao ndio wanasogea sogea kwenda kupiga mpira huo, na kile ambacho tunachokiangalia ndicho ambacho kinaendelea hapa, na mambo yatakuwaje hapo nitakwambia. Kwa vile nimeanza hapa mimi vyema basi tuangalie kile ambacho kinaendelea. Jana Ngona mchezo kata na shoka kati ya Mboriborini dhidi ya Black Lion. Tuwache lakini hayo. Naingizwa ndani kwa tano ndani kule goal kick. Ingia vizuri mchezaji yake namba 9 mgongoni huyo. Anaitwa Abdullahi Omar. Anaitwa Abdullahi Omar. Dakika tangu kuanza kwa mtanange huu zimekwenda kweli kweli, zimekwenda kweli kweli. Zimekwenda kweli kweli, dakika nyingi tu zimekatika. Kwa tuna tatizo la umeme hapa maeneo ya jirani hapa, lakini sasa hali imekuwa sawa. Mlinda mlango wa GUZONI Abdul Mohamed. Abdul Mohamed mlinda mlango wa GUZONI kwa mguu wake wa kulia anaanza vizuri hapa kumwachia Idi mbili, Idi mbili, Idi mbili, wache kule, anatoa nje Idi mbili, chukua tena vijana hawa wako. Naam, dakika 45. Kumbuka mtanange huu pia unafuatiliwa na Ashrafu Abdul Khalim, mzee wa kuuza nishati pale maeneo ya Mtoni Kituoni, pamoja na Michael Mkwechi, Michael Mkwechi fundi wa mafriji makuka majenereta kutoka maeneo pale ya Mtoni Kituoni. Michael.
Inawaruhusu kwa sababu hawa ni wenyeji wa mchezo huu wa leo, lakini wenyeji wa kiwanja ni GUZONI. Kwa hiyo tunaenda kuangalia dakika 45 za kipindi cha pili. Mchambuzi wetu Ali Suleiman ametuambia kwamba tusubiri mabadiliko. Kasba kwako studio, mchezo wetu ya matangazo ya wadhamini.